Hapa vipi?
Momba, unajua mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa.
Mke wangu vipi nikipiga na hii koti?
Mume wangu mimi sikuelewi. Toka jana usiku sikuelewi. Maana kila nikikuuliza nitakwambia. Kila nikikuuliza nitakwambia. Haya, mbona imekuwa ni story? Imekuwa ni story kwa sababu gani? Haya, niambie unavaa vipi hivyo? Na wewe toka lini mume wangu ukaanza kuvaa hiyo sijui kanzu unaenda kazini? Unavaaje kanzu kwenda kazini? Siku zote nakuona umevaa suti. Leo umevaa vipi kanzu?
Mke wangu, kwanza leo napenda nikute ile jina lako la kuzoesha hapa mtaani, Mamushka. Ni hivi. Leo kuna wageni wanakuja kutoka Saudia. Wanakuja kiofisi. Sasa tumeona na sisi tuvae hivi tufanane nao ili hata wakija wasijisikie vibaya.
Yaani wageni wanatoka Saudia. Mume wangu, yani wakuvalisha kanzu? Ha? Kweli?
Mke wangu, katika siku nilizokuwa na furaha leo nina furaha sana. Laiti ungejua usingesema. Kwa leo chochote utakachoomba basi ujue nitakutimizia.
Na ndio maana toka jana nakuona una furaha, yani una raha kama vile mgodi wako umetema huko Arusha. Sio umepata sasa Tanzanite kama kina Liza. Haya, uko Saudia. Haya, mimi unaniacha vipi?
Najua mimi ndo naomba kila kitu utakikuta hapo juu ya meza.
Mwanangu Pili, leo ndo shughuli yako, na mimi niko hapa kama shangazi yako mdogo, pia nipo kwa ajili ya kukufunda. Naomba ukae kwa mumeo, umpende mumeo, upende ndugu wa mume, wifi zako. Unaona mume wangu hafurukuti kwangu. Nataka na wewe mume wako umshike asifurukute. Usikilize ninayokuambia hapa. Umenifahamu?
Mimi ndo nasikiliza, kwani umemaliza mafundo? Hey. Kwanza ngoja nicheke. Hivi labda tu nikuulize. Unanifundisha nini mimi? Nisichokijua kipi? Najua kila kitu, najua kuanzia juu ya gorofa hadi chini ya uvungu. Utaniambia nini? Matandu na makoko nisichokijua kipi? Na mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu. Yaani unaona unahangaika tu unanikosesha amani hapa, nasikia usingizi, unanifunda mimi. Haya, nirudi kwako bibi. Kama wewe ungekuwa unajua mambo, unajua haswa mpaka unanikamiki kitako unanifundisha. Mbona bwana wako Rajabu alikuacha? Mimi mwenyewe ndo nachetua naye kila siku.
Wewe unasemaje?
Mdogo wangu.
Nitakuumiza wewe, wewe huyo shangazi yako.
Pili. Pili mdogo wangu. Jamani.
Shangazi niache. Niache, nitamuumiza mtu.
Hebu naomba kwanza mwache sawa sawa. Hebu acha Pili.
Asante shoga yangu. Asante sana. Lakini nyi vipi shoga yangu? Maana toka huko nakotoka mwambie hodi, hodi jamani, wenyewe mama kidole nagonga. Nikasema sasa kitavunjika. Kinachofuata pio pio. Ya, mpaka saa hizi mko vyumbani jamani, imekuwaje?
Si watu bwana. Kwanza umependeza. Umedamshi.
Asante shoga yangu, nashukuru kwa kuniona nimedamshi, lakini nakushangaa mpaka saa hizi bibi wewe bado hujajiweka tayari, imekuwaje? Maana tunakwenda harusini, ndio maana unaona niko tayari namna hii shoga yako.
Harusini? Sijui chochote shogangu. Sijui chochote. Harusi ya nani kwanza?
Ngoja kwanza. Huyu bwana yupo?
Yupo. Kajaa tele. Tena toka hapa asubuhi, yani kanipa heka heka na kwambia hai hai, anataka kusafiri. Anaenda Arusha, sijui kuna wageni kutoka Saudi Arabia. Mume kaweka kanzu hii, kavua. Kaweka kanzu hii, kavua.
Mamangu, mbavu zangu mimi.
Shoga yangu, si watu sikuelewi. Una nini? Mbona unanicheka sasa?
Unajua nini? Mimi wala sikucheki wewe shoga yangu. Mimi na wewe nikakucheke. Mimi nacheka tu hayo mambo ya Saudi Arabia.
Si watu. Mimi nakujua vizuri sana. Inawezekana kuna kitu unataka kusema. Ndiyo, na hicho kitu ni cha kwangu. Niambie kuna nini? Maana sikuelewi.
Yaani jamani, hapana. Yaani mimi si watu, mimi nimekuwa kifua changu kidogo, sina kifua. Mume wangu ananieleza mara tatu tatu, si watu, na kuomba haya maneno kuwa na kaba nayo. Mimi jamani, kaba sina. Sina, si watu kaba. Sitakuwaje.
Si watu. Mimi naona hapa labda sijui unaogopa nini sijui, labda tutoke nje tuongee.
Mdogo wangu, mimi naomba usichukiwe. Tabia za Pili ndivyo alivyo. Yaani mimi nahangaika hapa napata shida. Na ndio maana naomba kila siku kucha huyo mwanaume aliyekuja kumchumbia huyo ambebe na mimi nipumzike na matatizo.
Hata kama dada huyu yeye tunavyomwachia yeye ndo anapata bichwa. Yeye anaweza kusema kweli anatembea na mwanamume wangu mimi? Kweli dada, mimi na shughuli yenyewe sitaki.
Hapana. Usifike huko mdogo wangu. Yaani ukifika huko umenidhalalisha mimi. Pili unamjua tangu anazaliwa alivyo, hashikiki, hafanyi nini. Eh? Yaani hapa tuombe Mungu tu hiyo shughuli ipite, atuokoe, aende huko nako tupumzike jamani. Roho yangu haina hata amani kwa ajili ya huyo binti.
Dada, yeye tunavyomwachia ndo anapata bichwa huyu.
Sawa, najua. We. Wapi? Hebu naomba tulia hapo hapo. Wapi umeshikilia manguo? Unaenda wapi?
Shangazi, na maana hujui au unafanya makusudi? Kile kigoma ameletewa nani? Si mimi. Haya, nikae ndani ninafanya nini? Naumwa mie. Ha? Mimi naenda huko huko wanapofagia uwanja wenzangu na mimi ndo nawafuata. Na mimi naenda kuzurura na Kigoma. Wao nafikiri wote wana taarifa kama mimi naolewa. Wengine hawana taarifa. Mnanisema wao nazeekea nyumbani. Nimepata ndoa naenda kujishughulisha. Unaenda wapi? Niache nachelewa mimi.
Pili. Na nimechoka. Si unamuona wewe?
Mtihani dada yule, kama mahali mlikula basi muiweke vizuri, mtakuja kudaiwa. Unamuona yupo kama mwandazimu. Haya, ile dawa ulifanya?
Ah, ile yule mganga eh?
Ndiyo, wewe umeambiwa uvae baibu uende njia panda ukafanye ile dawa.
Sijaifanya mdogo wangu, inawezekana eh?
Shughuli unaharibu mwenyewe dada. Unamuona yupo kama mwandazimu yule.
Yaani ngoja tu niende.
Haya shoga yangu niambie. Maana hapa una uhuru wa kuongea. Huko mtaani kwenu kuna nini? Kuna trend gani? Kama ni wa shoga yako, kama ni wa jirani zako, kama sijui ni wa nani, niambie. Niko hapa mamushka.
Mamushka shoga yangu. Unajua mimi nilikuwa nakujua wewe mjanja sana. Alafu nilikuwa ninajua kabisa wewe na mimi baba moja mama moja. Yaani tabia zinaendana, lakini wapi?
Shoga yangu, mbona unanitisha sasa? Kuna nini? Niambie.
Yaani wewe mimi hapa unavyoniona shemeji yako nimemweka hapa. Afurukuti angaiki, akilipata analileta. Lakini nakushangaa wewe ndugu yangu, mume wako kufanya madudu kama hayo. Ala!
Haya shoga yangu, ni nini zaidi?
Shem lako, shemeji lako la ukweli Mbena kanipa ubuyu.
Ubuyu?
Siwatu mke wangu.
Rebeka mamangu.
Mimi nina jambo.
Na hili jambo nimekaa nalo siku kadhaa, nahisi kama limenizidi uzito. Nataka nikueleze, ila kabla ya kukuambia hili jambo, naomba uniahidi hautasema kwa mtu yeyote kabisa, kwa sababu hii ni siri, na ndio maana nataka uniahidi kwamba hutomwambia mtu yeyote.
Mbona kama anakuwa sikuelewi mume wangu? Yaani kuniambia kitu sasa hivi imekuwa ni kuahidi tena.
Nakwambia hivyo kwa sababu mwenyewe amenisihi nisije nikamwambia mtu yeyote, ila tu kwa sababu wewe ni mke wangu na kuamini, ndio maana nataka nikwambie. Sasa kama unaniahidi, nitakwambia.
Mume wangu, wewe unajua fika kwamba siri yako ndo siri yangu na siri yangu ni siri yako. Kwa hiyo mimi uniambie maneno alafu niende kuyatoa nje, sitakuwa tumejizalilisha sote? We niambie tu ambacho nataka kuniambia.
Staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna mtu anataka kuoa.
Nani? Ubangu na nyumba wetu?
Sasa si afadhali angekuwa huyo, si huyo anatuhusu nini? Rafiki yangu Momba anataka kuongeza mke wa pili.
Momba? Momba huyu shemeji yangu?